Haiwezekani Kristo aje duniani amfilie mwanadamu katika Golgotha. Haiwezekani Yesu apambane na majaribu yote katika Gethsemane. Haiwezekani kwamba Yesu apambane mara huku na Pilato, mara apambane huku na Kayafa, apambane mara sijui na Mafarisayo, ili akunikomboe mimi na wewe, alafu tuwe watu wa kawaida. That is absolutely no. Haiwezekani Mungu alifilie kanisa lake, alafu watu ambao wako ndani ya kanisa wajione wao ni wanyonge wa kawaida. That is no. Haiwezekani kwamba kuwe na pambano kuu kati ya wema na ubaya. Malaika amiri jeshi wa vita Yesu Kristo mwenyewe apambane na Lucifer kule mbinguni, then atupwe duniani, bado aje hapa tena amkanyage na kumvunja na kumtupilia mbali, alafu wale waliokombolewa mimi na wewe tuwe watu wa kawaida. That is not. We are called to be extraordinary. Na hii imekuwa ni bahati mbaya kwa Wakristo wengi. Maana wakati fulani unapojitazama kama vile una ulemavu wa mguu, una ulemavu wa macho, una ulemavu fulani wa kutokusikia vizuri, kwa sababu haukwenda shule form 1, form 6, chuo kikuu, kwa sababu hauendeshi gari, kwa sababu hujajenga vizuri, kwa sababu bado hujapata watoto na uzao wao haujaongezeka, kwa sababu hauna ajira nzuri, unajiona wewe ni wa hovyo hovyo tu. Na leo naongea na Wakristo ambao wanajiona siku zote, nyakati zote wa hovyo hovyo tu. Hata mawazo yao ni ya hovyo hovyo tu. Hata thinking capacity yao ni ya hovyo hovyo tu. Shetani ametufinyanga, ametugaragaza, ametutupa chini, ametulalia, ametukunja roba mpaka tunajiona sisi ni wa hivi hivi tu. Jioni ya leo we are called to be extraordinary. Hallelujah. Yesu anakuja kutufulia kwa ajili ya kutukumbusha kwamba sisi ni watoto wake. Sasa sikiliza katika kisa hichi. Kwa sababu wanadamu wanaangalia utu wa nje, muonekano wa nje, umevaa nini, unakula nini, una nywele ndefu ama fupi, umevaa kiatu cha namna gani, umechomekea vipi, gauni lako likoje, unaonekana vipi. Sikiliza, Mungu anapotazama macho yake, anapoangalia, hatazami tu nje, bali anaanzia ndani, maana anajua ametuita kuwa extraordinary. Jamani, haleluya. Na hivyo Yese anakuwa na mtazamo wa kibinadamu. Samuel anapokuja nyumbani kwake anamwambia, angalia kuna Shama yuko hapa. Biblia inasema yuko kijana amepanda ambaye kifua chake kimechanika, mwenye misuli. Na ukiangalia leo angesema, huyu kijana kama bouncer fulani hivi. Shama anapopita na madoido yake, Mungu anasema, nimemkataa, roho wa Mungu hayuko ndani yake. Jamani, haleluya. Anapita kijana mwingine, Mungu anasema nimemkataa huyu, sio yeye. Anapita kijana mwingine, vijana saba wanapita, Mungu anasema nimewakataa, pamoja na uwezo mkubwa uliokuwa nao wa vidole na mingumi na mikono, lakini hapana, nimewakataa. Je, hakuna kijana mwingine? Yese kwa uchovu anajibu asema, kapo kabwa mdogo kamoja kanachunga nini? Yaani hakastahili hata kupita mbele ya Samuel. Na ndipo Samuel anasema, nendeni kamwite, hatutaketi, hatutakula mpaka huyo kijana aje. Daudi kanaletwa kutoka kwenye kuchunga kondoo, kanaonekana ka kijana ka kawaida tu, kaliko choka choka tu, kananuka tu, harufu yake ni ya kondoo na mbuzi, kanaonekana tu kamejichokea huko msituni. Lakini Mungu anapoangalia na uchovu wake, moja ni mdogo wa umbo, mbili ni mdogo wa umri, tatu ni kijana ambaye aonekana tu kwa sababu yana vurugu zake. Unajua Daudi alikuwa ni mtu mwenye vurugu. Na yule kijana, unajua ukiwa na watoto umeweka wengi hapa, kuna mwingine piga mwenzake, yani alikuwa ni wa hivyo tu. Ukifanya hivi haraka kamfanya mwenzake, yani kenyewe ni kavurugu vurugu. Si mnaona watoto Wakiwa wameketi, kuna mwingine tu anakuwa tayari, yani hapo tayari mara amemfinya mwenzake, mara yani lazima kuna mtoto wa namna hiyo. Sasa Daudi kenyewe alikuwa katundu katundu tu, kakorofi korofi tu. Na kwa sababu hiyo namshangaa huyu Mungu anakuja kumchukua Daudi. Kwanza ni mdogo wa umri, lakini mbili yuko bize na kondoo anachunga kule msituni, lakini tatu ni katundu katundu tu haka ka Daudi. Lakini Mungu asema huyu ndiye nimemchagua kuwa mfalme anayefuata. Haleluya. Na Mungu anatoa sermon ya pekee sana. Anamwambia Yese, sikiliza, mimi siangalii nje, siangalii umri, siangalii muonekano, siangalii baki, ninachoangalia ni moyo wa mtu ambao uko tayari kumtumikia. Haleluya. Jioni ya leo, inawezekana umeketi hapa ni mtu ambaye kabisa umeshajichokea na kujikatia tamaa katika maisha yako, na kujiona wewe kabisa wewe tu ni wa hivi hivi tu na hovyo hovyo tu. Jioni ya leo huenda kuna mtu amekuambia wewe haufai, haustahili kwa sababu tu ya ukorofi wako. Mungu amekuita kuwa ndani ya kanisa lake kwa extraordinary personnel. Hallelujah.
Huenda naongea na mtu jioni ya leo ambaye amekuja tu hapa kwa sababu tu imebidi tu afike hapa. Haujakuja kwa bahati mbaya, umeitwa kuwa extraordinary, mtu ambaye si wa kawaida. Wakati wewe unajitazama kama mchunga kondoo, Mungu anakuona kama mfalme. Wakati unaona wewe staili yako ni kukaa na mbuzi, Mungu anakuona wewe ni kuongoza taifa lake. Wakati unajiona wewe staili yako tu ni kukaa msituni, Mungu anahitaji utoke msituni uende ukakae ikulu na kuongoza taifa lake. Wakati wewe unajiona wewe tu saizi yako ni kondoo na kule mwituni, Mungu anakuita uingie ndani ya kanisa, uwe Mkristo safi, uwe mwinjilisti, uwe mwimbaji, uwe mchungaji, uwe mzee wa kanisa na uwe shemasi. Toka kule msituni, njoo ndani ya kanisa, mtumikie Mungu. We are called to be extraordinary. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo, kama kuna mtu bado ana mashaka katika Ukristo wake, anajiona ni wa kawaida tu, umekata tamaa, unajiona wewe kama Daudi tu unachunga kondoo na maisha yako ni ya duniani na ya mwituni tu, Mungu anakuita katika jioni ya leo katika programu ya kusifu na kuabudu, uone Mungu amekuita kuwa extraordinary. Ni mshiriki ambaye si wa kawaida, ni Mkristo ambaye si wa kawaida. Ndani yako unajiona wewe ni ya kawaida wa kawaida, lakini Mungu alichokiweka ndani yako ni kitu kikubwa. Daudi aliona ni mchunga kondoo tu, kumbe Mungu ameweka kuwa kamanda wa kuongoza taifa katika kipindi kizito cha vita na mataifa makubwa. Haleluya. Na sasa hivyo ndani yako umekalia nini katika maisha yako? Ni nini ambacho umekalia unasema mimi ni wa hivi tu? Umefika tu umetambua your potentials kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya kujitoa kufanya kazi yake. Jioni ya leo Mungu ametuita kuwa extraordinary. Na kama kuna mtu wa namna hiyo katikati yetu anatamani sema, Mungu nilikuwa sijatambua kwa muda mrefu, nimeambiwa, nimekataliwa. Leo ninaongea na watu tu ambao wakati fulani kwa sababu tu ya comment na recommendation za watu katika familia na ukoo wameamua kuishi maisha ya kwenye pombe na ulevi kwa sababu anasema huko ndio unapata faraja. Hapana, Mungu ameweka kitu cha pekee sana ndani yako. Haijalishi umri wako, haijalishi ujinsia, haijalishi background yako, haijalishi elimu yako unayo ama hauna, lakini Mungu anapotazama haangalii karatasi zetu, haangalii familia tulizotokea, haangalii jinsi ambavyo tumekuwa watundu katika maisha. Anataka kutuita, kutufanya watoto wake wa pekee. Wakati wanadamu wanakuona kama mlevi, wanakuona kama mchawi, wanakuona kama mtu aliyepinda ulioshindikana na jamii, Mungu bado hajamaliza kazi kwako, anakuita rafiki jioni ya leo. We are called to be extraordinary. Njoo kwa Yesu, anakuita jioni ya leo. We are called to be extraordinary, si watu wa kawaida. Jioni ya leo wimbo natazama, yeye ni Bwana wote wenye mwili. Mzee Chamrio, njoo hapo tupatie ombi la pekee. Msaada tupatie keyboard hapo. Nitaimba pambio fupi, alafu leo nitaitisha wito tu kwa dakika, alafu naenda kuomba jioni ya leo. Naita kuitisha wito kwa mtu ambaye amekuja hapa, moyo wako umejawa na huzuni, uchungu, mateso, maumivu, masononeko, mahangaiko, amekata tamaa na kuchoka na kuona mbele yake ni giza, nyuma yake ni giza. Hata amekuja hapa kwa matumaini tu kwamba Mungu, nitwae hivi nilivyo, huenda nikienda kwenye programu ya uimbaji nitapata moyo, huenda nikienda huko kidogo angalau moyo wangu utaweza kusuhuzika. Jioni ya leo hujakuja kwa bahati mbaya, you are called to be extraordinary. Jioni ya leo hujakuja kwa bahati mbaya, Mungu amekualika na kukuita na kukukumbusha ya kwamba you are called to be extraordinary. Hata waimbaji mnaoimba hapa bado hamjafikia levels za jinsi ambavyo Mungu amewaita. Zipo nyakati kuna mtu mmoja alikuwa akiimba akipiga tu, akipiga tu, yaani akipiga tu, akipiga kinubi. Huyu ni Daudi. Wenye mapepo, mapepo yanaachia kwa sababu Roho wa Mungu amekuwa amejaa ndani yake. Lazima itafika nyakati waimbaji na wakishia jioni ya leo, utakuwa ukishikia microphone sema Bwana Yesu asifiwe, wenye mapepo wanaanguka, maana umefika highest level ya kuwa kwamba sasa nimeamua kutumika. Haleluya. Tazama wewe ni Bwana wote mwenye mwili. Je, kuna neno? Kamata microphone, si waimbaji mmejaa? Kamata microphone. Mimi sio mwimbaji hapa leo, nimekuja kama mhubiri. Watu wote tusimame jioni ya leo. Mzee Chamrio tupatie ombi la kufunga hubiri ili fupi. Tazama. Kamata microphone waimbaji. Izamba, kamata microphone, kamata microphone waimbaji, kamata microphone. Wote wenye mwili, je, kuna gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu
Wa mbinguni, Mungu mtukufu, Baba wa wote wenye mwili, asante kwa jioni ya leo kukusanyisha watoto wako katika ibada ya pekee ambayo umetuita kuja mahali hapa kuliinua jina lako kwa njia ya kuimba na kusifu utukufu wako. Sifa na utukufu vyote vilivyoimbwa katika mkutano ya siku ya leo, Baba, uvipokee mbele ya kiti chako cha rehema. Mungu wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya kutano lote ili ambalo limekuja katika ibada jioni ya leo, kwa sababu ulikufa katika msalaba, ukawekwa pale, ukamwaga damu, ukateseka kutufanya sisi tuliokuwa masikini katika dunia hii tuweze kuwa matajiri wa ufalme wa mbinguni. Sasa kwa sababu ya ahadi yako hiyo na kutoka kuwa huru, kila aliyekuja katika ibada jioni ya leo, yeye sio mtu wa kawaida kwa mujibu wa neno lako. Na kwa sababu hiyo tupatie roho ya kutambua sisi ni watoto wako, umetuita kama makuhani katika dunia hii, tuzitangaze fadhili zako, kwa sababu sisi tu makuhani, sio sisi watu wa kawaida. Na tunaomba kwa namna pekee, Mungu wa mbinguni, toa udhaifu katika mioyo yetu, toa udhaifu katika maisha yetu, tupatie nguvu za kuonekana mbele kwamba sisi sio watu wa kawaida. Kila utakalolifanya lisio la kawaida, maana limeongoza Roho wako Mtakatifu. Lolote utakalogusa tukalifanye kwa nguvu, watu wakashatamalaki, kwa sababu sisi sio watu wa kawaida. Watakaoombewa wagonjwa wapone, kwa sababu sio sisi watu wa kawaida. Kila mwenye hitaji atakapokutana watoto wako hawa, Baba, akaonekane sio wa kawaida. Sasa kwa sababu tunaomba tusio wa kawaida, tujaze Roho Mtakatifu, tupatie nguvu tena mpya. Waliochoka wainue jioni ya leo, wenye kukata tamaa wapatie nguvu mpya tena, wenye wasiwasi waondoe hofu, wapatie ujasiri, maana neno lako limetuambia kwamba sisi sio watu wa kawaida. Baba, tunaamini hivyo. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa hotuba hii, hotuba pekee sana itubadilishe tena upya kwa mara nyingine. Asante, tunaomba tukiamini hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mchungaji, asante kwa somo zuri. Kwa wakati huu, Kaneli Soni.
Asante. Kwa wakati huu tutabarikiwa kwa wimbo mmoja kutoka kwa watoto. Wakati huu watoto tafadhali tembea tusogee. Alafu tumekuwa na request nyingi sana. Watu wanaotufuatilia kutoka kule nyumbani, lakini hata hapa kanisani wameomba nyimbo nyingi sana kutoka kwa waimbaji wetu. Kwa hiyo nyimbo ambazo zimeombwa zaidi ndizo ambazo tutaomba waimbaji wetu waweze kutupatia. Wakati huo watoto tafadhali tusogee kwa wimbo. Regina, unasemaje kuhusu kwaya hii ya watoto?
Nabarikiwa sana na kwaya ya watoto kwa sababu hata mimi huwa ninahusika katika hiyo kwaya.
Asante. Wakati huo tuna wimbo kutoka kwa Richard ulioombwa zaidi, unasema Change Yourself. Tutakuwa na wimbo kutoka kwa Barrett unasema His eyes on my his eye is on sparrow. Tutakuwa na wimbo kutoka kwa Angel Magoti unasema 4 Days Late. Tutakuwa na wimbo kutoka kwa Kendo unasema hivi nilivyo. Tutakuwa na wimbo ambao umeombwa sana kutoka Izamba unasema ondoka uangaze, na wimbo mwingine kutoka Izamba unaitwa wimbo moyoni. Lakini tutakuwa na wimbo kutoka kwa Angel unasema rafiki, na baadaye tutarejea na wimbo kutoka kwa Akendo unasema twatamani jiji lile. Barrett, wimbo mwingine ananipenda, alafu na msifu mwendo wako, pamoja na wimbo mwingine ambao umeombwa zaidi unasema ninaacha dhambi. Kwa hiyo kila mwimbaji ataimba nyimbo hizo mbili mbili ambazo ndio zimeombwa zaidi. Watoto tafadhali karibuni.
Wakati watoto wanaondoka ni